Mwaka 2018 ndo sasa kalama hii nilionayo leo ambayo wananiita nabii wa ajabu, nabii dokta, nabii asiyefichwa na jambo ikaanza.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo kuanzia hapo sasa ndo sasa mtu akija mbele yangu namuona kuanzia siku anazaliwa.
Mm.
Kwa kama kuna tukio lolote limefanyika kwake ambalo ni baya, ninaliona.
Mm.
Kama ana kitu chochote kipo kwenye mwili wake ninakiona, au amechanjwa naona.
Mm. Mm.
Hata kama sasa hivi ananipigia mtu simu yuko Ujerumani,
Mm.
Mm.
ana jambo, mimi namuelezea akiwa huko huko.
Okay.
Lakini baada ya hapo ikatokea neema tena sasa, hivi viganja vyangu vya mikono sasa.
Mm.
Mtu alikuwa akija ofisini kwangu, nikiinua tu hivi mkono, naona ule mwili wa yule mtu wote kupitia kwenye kiganja changu cha mkono. Yaani hapa panafunuka, panakuwa kama kioo au panakuwa kama TV. Nilianza kuogopa mimi mwenyewe. Yaani nilikuwa naanza kuiogopa mikono yangu.
Mm.
Ndio siku moja sasa nilikuwa nimelala, sasa ndo Mungu akawa ananionyesha picha sasa, nikiwa nina maelfu ya watu wamelala kwenye vitanda, wengine wamesimama. Mimi nikiwa nimeshikilia fomu ninajaza, alafu huku napitisha mikono yangu, ile mikono inasoma. Na ikafika mahala baadhi ya wasaidizi wangu, watumishi wenzangu, sasa nikawa na wao nimewaambukiza ile nguvu, wakawa sasa wao ndo wanapitisha mikono.
Mm.
Mimi niko tu sehemu nimekaa naangalia hivi. Yaani yeye yuko kule anamwangalia mgonjwa, mimi nipo hapa ninaandika. Kwa hiyo mpaka leo ukiangalia mpaka leo mgonjwa akija akilala pale, naweza nikamtuma tu msaidizi wangu.
Mm.
Mtu akija anajaza fomu, akimaliza kujaza fomu namtuma tu msaidizi wangu, anamweka kwenye kitanda. Mimi nakaa hapa tu naangalia tu hapa kwenye mkono wangu.
Mm.
Au nakwenda moja kwa moja napitisha mkono wangu kwenye kiganja, kwenye mwili wake. Simgusi.
Eh.
Mkono unapita tu juu hivi. Kwa hiyo hapa panafunuka hapa.
Okay. Na hiyo kuona baadhi ya matatizo na vitu mbalimbali.
Kuna mm.
Naam.
Ilianza kwamba ulianza kuona kidogo kidogo au siku ya kwanza wakati unaanza kuona ilikuwaje? Mm.
Sikula nyama karibia miezi mitatu. Sababu unaposema kuona ni kwamba mwili mzima wa binadamu naona, yani ni kwamba kama vile unavyomuona kuku
Mm.
Eh.
amepasuliwa,
Mm.
Yeah.
ndivyo mimi ninavyomuona binadamu katika ulimwengu wa roho. Kwa ndio maana unakuta hata mtu akija pale namwambia wewe ni lako sasa hivi limeshaharibika, liko hivi na hivi na hivi na hivi, kama ni sumu, sumu imesha kuharibu kiasi hiki. Kama ni ugonjwa, ugonjwa uko sehemu fulani, kama ni uvimbe, uvimbe uko sehemu fulani. Lakini sikuishia hapo, bado Mungu akazidi kunipa tena neema nyingine.
Mm.
Mm.
Unaona? Hivi vidole vyangu, kila kidole hapa kina kazi yake. Kila kidole hapa kina kazi yake. Kwa hiyo ikafikia mahala sasa nina uwezo wa kumfanyia mtu operation kwa kutumia viganja vya mikono yangu na vidole vyangu. Na nikimaliza namshona kama daktari anavyomshona. Ukija nikufanyia operation, nikikuweka pale kwenye kitanda, hivi vidole gumba, nikichukua hiki kidole gumba changu nikikiweka hapa, kinaingiza ganzi ndani ya mwili wako.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo mpaka nitakushika hivi, nitakuta umeshakata mawasiliano,
Nusu kaputi.
nusu kaputi.
Ah.
Kwa hiyo unapokwenda kumfanyia mtu operation, anapokuwa amelala chini,
Mm.
Ah.
anapoteza mawasiliano na ulimwengu. Na inategemeana ni operation gani. Zamani nilikuwa nafanya operation zote, yani namwekea mtu nusu kaputi ya mwili mzima. Na ikiisha ile ganzi kisha, unamwona mtu kama bado unaendelea, unamwona anastuka.
Mm.
Kuna baadhi ya watu wanakuwa na imani kwamba katika ishu za kinabii kunakuwa na imani potofu au kwamba watu wanaenda kuchukua nguvu. Utasikia mtu anasema
Nigeria.
Mm.
Nigeria. Hii wewe unaizungumziaje?
Hiyo ipo, ni kweli.
Mm.
Na ukiangalia kwenye baadhi ya speech zangu ambazo nilishawahi kuzitoa, nadhani ni kupitia Global
Mm.
Mm.
ya kipindi kile, nilitaja baadhi ya makanisa ambayo watumishi wake completely wanatumia nguvu za giza.
Mm.
Mm.
Na kwa hapa Dar es Salaam yapo 15.
Okay.
Lakini baada watu wazee walinifuata wakanambia, hapana, usiingie kwenye competition na watu.
Mm.
Kila mtu yuko accountable kwa Mungu.
Mm.
Kila mtu anaishi, lakini kuna siku atakufa.
Okay.
Leo utamiliki pesa, lakini kuna siku utaziacha.
Mm.
Mm.
Leo utaishi nyumba nzuri, lakini kuna siku nyumba yako utaenda peke yako. Watu watakuzika katika kaburi.
Yeah.
Mm.
Yeah. Nabii amesema kwamba vidole vyake, kila
Mm.
Mm.
kidole kina kazi
Ina
Kina kazi
yake.
kazi.
yake. Ha?
Nataka nijue kidole kimoja kimoja, labda kuanzia gumba mpaka hiki cha mwisho, kazi zake.
Yaani hivi itabidi upange kama Itabidi uwe na kipindi cha masaa yasiyopungua 8 kuweza kumaliza.
Why?
Kwa mfano eneo hili
Mm.
kuanzia hapa kuja hapa,
Mm.
hiki ni kama kijiko. Yaani ndio kazi yake, inatumika kuvuta ngozi na kuirejesha pamoja.
Okay.
Hiki kidole ndio visu ambavyo vinatumika kukata.
Mm.
Lakini hiki kidole na hiki ni koleo, vinatumika kwa ajili ya kushika vitu.
Mm.
Sawa?
Mm.
Yeah.
Hiki kidole kinatumika kwa ajili ya ganzi, kumwekea mtu ganzi kwenye mwili. Hiki kidole, hivi vidole vidogo hivi vidole vidogo vina kazi zaidi ya 18.
Mm.
Hivi vidogo hivi. Na kazi zake huwa zinaongezeka pale kunapotokea jambo. Kwa nadhani kila kidole kazi zake zitaendelea kuwa nyingi zaidi.
Yeah. Okay.
Mm.
Ulikuwa mtoto wa mtaani. Lifestyle ya mtaani tunaifahamu. Kuna maisha fulani hivi yani unayapitia pitia. Ukwahi kukaa hivi kuyakumbuka?
Maisha ya mtoto wa mtaani ni bora ukayasikia.
Mm.
Unajua mvua ni yako, jua ni lako.
Mm.
Huna muda wa kula, huna pesa ya kujitibu, huna sehemu ya kulala. Maisha yalikuwa ni magumu sana wakati wa mvua. Kwa kuwa sisi tulikuwa tunaishi kule Mchikichini, yale makaratasi yetu yale, maboksi yale yanaloa.
Mm.
Lakini pia ilikuwa ikifika wakati wa mvua, wale wakubwa wakubwa wale wanashuka kutoka kule jangwani, wanakuja huku chini kuvuta bangi na kutafuta sehemu za kulala. Kwa hiyo maisha ya mtaani bora uyasikie. Uyasikie tu kwa mtu.
Okay.
Se, Nabii ameongea kwa hisia sana.
Kwa hisia sana.
Yeah.
Uombe Mungu asije akamkuta hata mtoto wako.
Pole sana Nabii.
Pole sana.
Umesema mahusiano si mazuri sana na makanisa mengine. Na labda ikitokea dili ya nje ya wewe kwenda kufanya kazi labda katika mataifa mengine, kwa sababu kazi kama hizi huwa zinaonekana na kwa sababu unatumia viganja vya mikono, wanaweza kutumia kama teknolojia mpya badala ya kununua vifaa wakakutumia wewe.
Yeah.
Je, ikitokea fursa namna hii unaweza ukaenda ukafanya?
Hadi tayari imeshatokea. Wamarekani wamenihitaji. Na awali walikuwa wamekubali kunilipa milioni 18. Tukaenda tukajadiliana, nikakataa, wakaongeza mpaka milioni 36. Nikakataa, wakaenda mpaka milioni 40 na kitu. Bado nikakataa.
Ni kwa mwezi?
Yes, ni kwa mwezi. Na walikuwa wamenipa ofa ya kwenda na watumishi 11.
Mm.
Lakini pia na familia yangu.
Mm.
Na ulikuwa ni mkataba wa miaka 5. Kwa hiyo tukaanza kufanya kwanza test nikiwa hapa hapa Tanzania.
Mm.
Nikiwa hapa hapa Tanzania, tulichokifanya walianza kupromote kule kwao. Ikabidi mimi wakaniweka katika sehemu fulani hivi ambayo waliseti vifaa. Kwa mimi nikawa natolea watu unabii live. Waliingiza zaidi ya milioni 18 ya zile tu appointment baada ya kuwa nimeanza kutoa unabii. Kwa hiyo ikabidi tena waje. Sababu ndani ya siku moja walipata zaidi ya milioni 18. Sababu appointment ziliongezeka,
Eh.
Mm.
zikashuti zikawa nyingi sana. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi nimekataa kwenda Marekani kwa sababu mimi ni Mtanzania, mimi ni Mwafrika, mimi nimezaliwa Afrika, mimi nimesoma kwa gharama za Watanzania. Hata kama nimesomeshwa na nani, lakini ni kodi za Watanzania.
Mm.
Na nimesoma katika chuo ambacho ni cha serikali. Ninatembelea katika barabara za Tanzania. Ninaishi na Watanzania wenzangu. Ninaamini kabisa kwamba hiki nilicho nacho kiwe cha kwanza mimi kumsaidia Mtanzania, lakini pia iwe ni fursa ya pekee wale watakao kiona na kukipenda kutoka nje ya nchi waje pia.
Mm.
Naamini wakija hapa kuna hoteli itapata wageni, serikali yangu itapata mapato, kuna mama ntilie atauza au muuza kinyago wa Mwenge atauza kinyago.
Mm. Mm.
Yeah.
Lakini pia na sisi tunahitaji redio kama hizi za kwetu tuweze kuwepo hapa, tuhangaike nazo.
Mm.
Kile tunachokipata tunalipa hapa, kinawasaidia vijana wanaofanya kazi kuweza kupata ajira.
Mm.
Kwa hiyo mimi ofa ya kwenda nje ya nchi nimeikataa.
Mm.
Na hata mwezi uliopita pia nilikuwa naitwa kwenda Ujerumani. Bado Roho wa Mungu hajanipa kibali cha kwenda nje ya nchi. Nataka kwanza niwahudumie wa Tanzania wajue kwamba ndani ya taifa kuna mtu, japo kuna kazi ngumu sana.
Mm.
Kuna kazi ngumu sababu manabii wa uongo tupo na manabii wa kweli pia tupo. Kwa hiyo unapokuwa na kitu cha namna hii, kulingana na ile taswira iliyopo katika jamii na tabia mbaya za watumishi wa Mungu zilizopo kwa sasa hivi.
Mm.
Unajua, kwa sababu ukikosa kiranja shuleni kuna uwezekano shule nzima isiweze kusafishwa. Nadhani wote tuliosoma tunajua ndio hilo.
Mm. Hii iko wazi.
Na monitress asipokuwepo au monitor darasani,
Mm.
Yeah.
kuna uwezekano watu wakapiga kelele sana. Lakini mwalimu wa zamu asipokuwepo,
Mm.
Eh.
basi shuleni wanafunzi utakuta wengine wamesimama mpaka madirishani.
Mm.
Lakini mwalimu mkuu akiondoka, hata walimu nao inawezekana wasije shule.
Kweli.
Wana relax.
Makanisa hayana usimamizi ulio mzuri katika taifa letu la Tanzania.
Mm.
Eh.
Kila mmoja yuko huru kufanya chochote kile anachokifanya.
Okay.
Okay.
Ndio maana sasa hivi kumwambia mtu kwamba kuna kanisa jipya au kuna mtumishi mmoja ameibuka sehemu fulani ana kitu fulani, watu kuamini inakuwa ni ngumu.
Mm.
Na watu ukijaribu kufanya analysis utaona kwamba baadhi ya watu ambao walikuwa wameenda katika makanisa ya ulokole walio wengi sasa hivi wamerejea katika makanisa yao mama, kwa sababu kule walienda wakadhani kwamba watu wana maono, kumbe watu kweli awali walikuwa wanaonyesha wana maono, lakini baadaye watu ikafika mahala pesa zikawa ni zao za mfukoni.
Mm. Na okay. Mm.
Sasa unapokuwa kwenye taasisi, sio kwamba kila siku unahitaji muujiza.
Mm.
Inafika mahala kwako miujiza inakoma. Inafika mahala kwako imani inakomaa. Inafika mahala sasa uone contribution ya ile taasisi uliopo. Taasisi, kanisa ni taasisi, sio kitu cha mtu mmoja. Inafika mahala uone sasa uendelevu wake, vizazi vijavyo itasaidiaje? Mnatoa sadaka, mnatoa michango kila siku, inafanya kitu gani? Ndio maana mimi sasa hivi najenga kanisa ambalo litakuwa na uwezo wa kubeba watu 150,000. Na naamini litakuwa ni kanisa la kwanza Tanzania. Lakini hata ukija pale ukiona kanisa ambalo sasa hivi ninalijenga, ndani ya miezi michache litakuwa ni full AC lot.
Mm.
Unafanya shughuli ambazo pia zinahusisha masuala ya afya, maana hapo labda una uhusiano gani na mamlaka husika zinazohusiana na masuala ya afya ikiwemo wizara?
Ikiwemo wizara.
Kazi yoyote ile ambayo unaifanya ya kumwombea mtu, tayari moja kwa moja iko related na Wizara ya Afya, kwa sababu na iko related pia, inahusiana pia na Wizara ya Uchumi.
Mm.
Unaona? Na inahusiana pia na Wizara ya Habari na Maelezo, na inahusiana pia na Wizara ya Utamaduni, inahusiana pia na Wizara ya Kilimo. Kwa sisi kazi ambazo tunazifanya, kazi ambayo inaifanya inahusika katika wizara zote. Sababu unapokuja napokuombea ukafunguliwa kiuchumi, kazi hiyo ilitakiwa ifanywe na watu wa Wizara ya Mipango. Anapokuja mchezaji, mimi nikamwombea kipawa chake au ajui ana kipawa gani, nikamwambia una kipawa fulani, kazi hiyo ni kazi ya Wizara ya Michezo, ndio ilitakiwa waweze kumbaini.
Mm.
Kwa katika hii kazi ambazo mimi sasa hivi nazifanya, ninafanya mimi kama mimi. Sijawahi kufanya consultation yoyote na Wizara ya Afya, kwa sababu naona haya ni mambo ya kimadhabahu ambayo Wizara ya Afya ni wanasayansi. Watahitaji mimi ni prove beyond reasonable doubt, ambapo hao hawataweza kuona kile mimi ninachokifanya.
Mm.
Sababu Wizara ya Afya watahitaji evidence. Evidence kwangu mimi, ushuhuda kwangu ni pale mtu anapokuwa amepona, ni pale ninapomtolea mtu unabii.
Mm.
Kile kitu ambacho mimi namtolea mtu unabii, mtu ambaye ni mwanasayansi, mara nyingi unakuta ni vigumu sana yeye kuamini.
Mm.
Lakini pale nahudumia mpaka maprofesa wanakuja pale.
Mm. Ningependa kuuliza hili swali kwa sababu tuko kwenye janga hili la corona. Haujapata maono yoyote ambayo yanahusisha corona?
Tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2020 usiku nilionyeshwa.
Mm.
Nilikuwa kwenye redio moja nikasema juu ya ugonjwa wa corona.
Mm.
Lakini mimi Mungu amekuwa akinionyesha pia juu ya ugonjwa wa corona. Kitakachoweza kusaidia sana ni madaktari wajitahidi sana kutumia maji yanayotoka baharini, maji ya bahari.
Kuyatumia kwa namna gani?
Watumie tu katika kuchanganya na madawa ambayo wanaamini kwamba yanaweza kumtibu binadamu, wataweza kuipata dawa iliyo sahihi, maji ya bahari.
Maji ya bahari.
Lakini kwa wakati huu kila mwananchi, kila mtu wa imani zote afuate maelekezo yanayotolewa na serikali katika kujikinga.
Mm. Mm.
Omba sana, lakini pia chukua tahadhari yako wewe mwenyewe binafsi.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, corona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.